Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetetea marekebisho yanayopendekezwa kwenye mswada wa kupiga msasa sheria ya uchaguzi.
Naam, kulingana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ni kwamba upinzani unaelekezwa mswada huo unatokana na kutoelewa mapendekezo yaliyomo, ilhali yananuia kuziba mianya iliyosababisha kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017.
Na pendekezo kuu lililoibua maswali chungu nzima ni lile la kusitisha upeperushaji wa moja kwa moja wa matokeo katika kituo kikuu cha kujumlisha matokeo ya urais kitaifa.
Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Siku 183 kabla ya Wakenya kuelekea kwenye debe kukitegua kitendawili cha atakayekuwa rais wa tano wa jamhuri na kuwachagua magavana, wabunge na wawakilishi wadi, ulingo wa siasa umeshuhudia mihemko na nipe nikupe kutokana na mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi unaosubiri mjadala katika bunge la kitaifa. Wakosoaji wa mswada huo uliowasilishwa bungeni na kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya wakidai nia yake ni kuondoa mfumo wa kuwasilisha matokeo ya mchuano wa urais kielektroniki na kutoa nafasi ya mchezo wa paka na panya, dhana inayopingwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika taarifa aliyotoa kwa vyombo vya habari. Kulingana na Chebukati, tetesi za baadhi ya wanasiasa na wadau katika sekta ya uchaguzi zinachochewa na kutoelewa yaliyomo kwenye mswada huo, akisisitiza hakuna pendekezo lolote la kupiga wembe kipengee 44 cha sheria za uchaguzi kinachoelekeza taratibu za kuwasajili na kuwatambua wapiga kura kielektroniki na upeperushaji wa matokeo kwa njia hiyo hiyo siku ya uchaguzi.
If the results have been digitally transmitted and they are in a public portal and anybody is accessible to it, what monkey business can the commission do?
Kipengee kinachozua tumbo joto kwenye mswada huo ni kile kinachoiondolea IEBC jukumu la kupeperusha matokeo ya kinyang'anyiro cha urais moja kwa moja kama hali ilivyokuwa katika ukumbi wa Bomas mwaka 2017, hali ambayo Chebukati na makamishna wenzake wanasema haibadilishi kwa njia yoyote uhalisia wa matokeo yaliyotangazwa kutoka vituo vya kupigia kura.
Hapo awali tulikuwa tukituma hiyo results kama text data ikija Nairobi. Kwa wakati huu badala hiyo tutatuma image ya form yenyewe iko na results ile original. Na hiyo ikitumwa Nairobi itaenda kwa National Tally Center na vile vile itaingia kwa public portal ambapo Mkenya yoyote au mshikadau wote anaweza access na kujidownloadia mwenyewe, na akitaka anaweza fanya tally yake mwenyewe.
Huku ushindani mkubwa ukitarajiwa haswa katika mchuano wa urithi wa Ikulu mwezi Agosti, mswada huu wa marekebisho ya sheria za uchaguzi umeonekana na baadhi ya wadau kama unaoweza kuibua hisia ya matokeo kuvurugwa, dhana anayokanusha Chebukati, huku akisisitiza nia kuu ni kuziba mianya iliyotambuliwa na mahakama ya upeo mwaka 2017 ilipobatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Cheche zikitarajiwa bungeni juma lijalo, mjadala utakapong'oa nanga kuhusu yaliyomo kwenye mswada huo. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.